Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa kile ambacho kinachoendelea kwa wakati huu. Mambo yanaendelea kuweza kuwa ni mazito kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Leo hii wamekwenda kumalizana na nyota mkubwa kabisa ndani ya kikosi cha klabu yao kutokana na mwendelezo ambacho wanachokifanya klabu ya soka ya Yanga ni kuhakikisha kwamba majembe yote, wachezaji wote wazuri ambao walikuwa wanaweza kuwahitaji kwenye kikosi chao wanatua kulingana na ripoti ya mwalimu na kile ambacho wanachokitaka. Hatimaye leo hii uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweza kufanikiwa kupata saini ya nyota mkubwa kabisa kunako timu yao. Ni nani huyo ambaye anakuja kuweza kufanya maajabu katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga? Utakwenda kujua hapa kwa sababu taarifa kamili ya kile kinachoendelea mimi niko nayo hapa na nimekusogezea wakati huu. Utakwenda kujua kila kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Unaambiwa huko ni ndelemo na vifijo kwelikweli mara baada ya saini hii kuweza kuipata. Unaambiwa hili litawauma sana wapinzani kwa kuweza kuchukua saini ya kijana huyu. Ni nani huyo? Ni huyu hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili kubwa ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, wakiendeleza mwendelezo wa kile ambacho wako nacho kwa wakati huu. Karibu tuweze kuungana katika hili kubwa ambalo nimekusogezea kwa wakati huu. Karibu. Bana, klabu ya soka ya Young Africans imeendelea kuweza kukamilisha sajili zake kubwa zote ambazo walizokuwa wakiweza kuzihitaji kunako katika kikosi chao na zile zingine ambazo wamekuwa wakiendelea kuweza kuonyesha ubabe mkubwa ambao wameendelea kuweza kuufanya. Hatimaye leo hii namba 6 ambayo iliondoka takriban miaka miwili iliyopita imeweza kurejea tena kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Maestro Fei Toto. Kwa kile ambacho kinachoendelea, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweza kukamilisha dili hilo mara baada ya kuweza kupokea kitita kwenye dili la Aziz Ki kuuzwa kuelekea Wydad Casablanca. Unafahamu ya kwamba kulikuwepo na sintofahamu juu ya Stephane Aziz Ki kwamba anarudi, lakini hatimaye Wydad wameweza kuamua kumpatia mkataba wa moja kwa moja, yani miaka miwili akiweza kuitumikia Wydad. Sasa mkataba huo ambao klabu ya soka ya Yanga itavuna mabilioni ya fedha, basi bila shaka wameyatumia hayo mabilioni kwenda kuwashawishi Azam FC kuweza kuwaachia nyota huyo. Zaidi ya shilingi milioni 850 imeweza kutumika kumng'oa Faisal kutoka katika kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Azam FC na kuweza kujiunga nao hao mabingwa hapa nazungumzia mbingwa wa Jangwani, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Young Africans. Taarifa ambavyo inaeleza ni kwamba Fei Toto rasmi ameweza kuikataa Simba Sport Club na rasmi amejiunga na kikosi cha Young Africans. Mpaka sasa kiungo mshambuliaji wa aliyekuwa unaweza kusema hivyo Azam FC Feisal Salum Abdallah Fei Toto, ambapo alikuwa na ofa ya timu mbili kubwa hapa Tanzania ambapo ni Simba na Yanga. Unaambiwa Azam na wenyewe walikuwa wakiweza kupambana kumbakisha mchezaji huyo, lakini mambo yakawa tofauti, ambapo Fei Toto ameamua kuchagua furaha yake baada ya kile kilichoweza kujili, ameweza kuwachagua klabu ya soka ya Young Africans, ambapo taarifa inaeleza kwamba Kiungo huyo amekubali kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo kuna kipengele cha kuweza kuongeza mkataba mwingine, huku unaambiwa kiasi cha fedha ambacho atakuwa akiweza kupokea zaidi ya shilingi milioni takriban 40 kama pesa ya mshahara ambao atakuwa akiweza kuukunja kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwamba atakuwa akiweza kupokea bonus pamoja na mshahara wake utakuwa ni mnono zaidi ya kile ambacho alichokuwa akiweza kukipata kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC. Kwa hiyo mwendelezo wa yale ambayo nayataka kuweza kuyashuhudia, basi bila shaka mambo yameweza kuiva kweli kweli. Lakini katika taarifa nyingine, klabu ya soka ya Yanga ilikuwa ikiweza kumfukuzia moja kati ya nyota wakubwa ambao klabu ya Simba walionyesha nia ya wazi kabisa ya kumpata, lakini mambo yakawa tofauti. Nazungumzia Bala Conte, moja kati ya viungo namba 6 kutoka pale ex Fasieni, ambapo klabu ya soka ya Simba walimuhitaji nyota huyo, lakini uzito ukawa bado kwa viongozi kuweza kukamilisha dili hilo. Unaambiwa Bala Conte ni mambo safi na ni mambo kwa ushahidi. Inaelezwa kwamba Maestro Kariakoo ametua, ambapo Yanga na Simba ambavyo zilikuwa zikiweza kumpigia upatu, hatimaye mwenyewe kachagua kuwa mwananchi, ambapo amejiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa kile ambacho kinachoendelea, huku Celestini Ecua mwananchi kwa mkataba wa miaka miwili akiweza kutua kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Celestini Ecua naye pia alikuwa ni miongoni mwa rada za wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba kutokana na kushindwa kuweza kuweka pesa kwa wakati, ikaelezwa kwamba klabu ya soka Yanga ikaweza kupita nao kama kipanga ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Aseki, ambako ndio walikuwa akicheza kwa mkopo, lakini klabu yake inaitwa Zomani FC ndo ambako wanamiliki mchezaji huyo. Kwa hiyo tayari kila kitu kimeweza kumalizika, na hizi ni sajili kubwa ambazo klabu ya soka ya Yanga wameamua kuweza kuzikamilisha kuelekea msimu ujao. Ikumbuka kwamba tayari klabu ya soka ya Yanga imeweza kuachana na Kennedy Musonda. Pia kuna Clatous Chama Mwamba Lusaka ambaye pia uongozi wake uliweza kuwaambia Yanga kwamba hayuko tayari kuendelea kujiunga na kikosi cha Yanga kwa mkataba mwingine. Hivyo basi yeye mwenyewe pia ameamua kuweza kuondoka, kuachana na kikosi cha Young Africans. Lakini pia Stephane Aziz Ki ambaye naye pia ameuzwa kuelekea katika klabu ya Wydad. Kwa hiyo unaweza kushuhudia ni wachezaji watatu mpaka hapo, lakini ukiongeza jina la Jonathan Ikangalombo ambaye pia klabu ya soka ya Yanga ipo katika mpango wa kumtoa kwa mkopo kuelekea katika klabu nyingine, anakuwa ni mchezaji wa nne. Kwa hiyo usishangae idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni ikiongezeka, ukajiuliza nani anaondoka. Hao ni wachezaji ambao pia hawapo katika mipango ya Yanga kwa msimu ujao. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na